Watu wengi wafahamu. Leo nitakuonyesha siri ya ajabu sana. Kitabu cha Matendo sura ya 23 mstari wa 12 mpaka wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12 mpaka wa 22. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo watu wanaweza kapanga hila juu yako. Wewe ukiwa ufahamu, hujawakosea chochote, hujawatendea lolote, lakini wana uwezo wa kupanga hila mbaya juu yako ili walete madhara kwenye maisha yako. Okay, read us.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12.
Biblia inasemaje?
Neno la wakajifunga kwa kiapo.
Wakajifunga kwa kiapo,
Sema namna hiyo tena. Wakajifunga kwa kiapo,
wakajifunga kwa kiapo.
Wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
wakasemaje? Hawatakula hata wamuue Paulo. My God, watu wanafunga, wanajifunga kwa kiapo ya kwamba hawatakula, hawatakunywa mpaka wamuue nani?
Paulo.
And remember, hao watu hawafahamiani na Paulo. Utagundua kwamba hawafahamiani ana kwa ana. Of course wanaipinga imani yake, si kwamba anawakosea wao, lakini tu hawapendi. Na Biblia inasema wakajifunga wao, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tutakapomuua Paulo. Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 13.
Biblia inasemaje?
Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Na hao walioapiana hivyo, my God, zaidi ya watu, sio 40, zaidi ya watu 40 wanakula kiapo. Usio kafikiri walikuwa ni watu walegevu, walikuwa ni watu strong, mashujaa. 40, zaidi ya 40 wanasema hatuli wala hatunywi mpaka tumuue Paulo. Twende.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee,
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema
wakasema, tumejifunga kwa kiapo
tumejifunga kwa kiapo,
tusionje kitu hata tumuue Paulo.
oh, tusionje kitu mpaka tumuue nani?
Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza.
Basi sasa hii ndio mbinu yao ya kumuua. So wanaapa lakini wana mbinu. Na hapa tuna kitu cha kujifunza kama watoto wa Mungu. Unapofanya aina ya maombi fulani, lazima pia uwe na mbinu ya kawaida kabisa ya kukifanikisha hicho ulichojiapiza kufanya.
Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao,
Akasikia habari za kuotea kwao,
akaenda akaingia ndani ya ngome,
akaenda akaingia ndani ya ngome,
akampasha Paulo habari.
akamwambia Paulo.
Paulo akamwambia akida mmoja akasema.
Paulo manake akamwambia, bwana, kuna njama 1 2 3 4. Ukiingia tu kwenye mtego huu manake hauponi. Listen, usikashindana na mtu ambaye amejiapiza. Nitakuja kufundisha hapa vizuri kisa cha mtu anaitwa Haman. Alijiapiza kwa miezi 12 ya kwamba tawaua Wayahudi wote. Miezi 12, siku 360 na. And then wewe unataka uconfront naye tu haraka haraka namna hii, anakuwa na umeokoka. Sasa wewe unafikiri Paulo kwa sababu ana upako na ana mafuta angeangukia kwenye hiyo njama, unafikiri angepona? Asingepona. Anashindana na watu wenye kiapo. Kuna hata tatu ambao unaamua inua jeuri zako za maombi ya siku mbili, unaanza kupambana nao ovyo ovyo, haujui walivyojiapiza. Kumbe wengine tunawakwepa. Sio kila mshale tunaujibu, sio kila mshale unasema naupinga, naupinga. Mimi pingi tunaikwepa. Na nisikie ninachokisema?
Amen.
Mingine hatuipingi, tunaikwepa.
Amen.
Hawezi kufundishwa kuwa mpiganaji ambaye kila ngumi unapangua, zingine ni nzito. Uzani wake utaupangua lakini utakuvunja mikono. Zingine utazipangua lakini utakosa balance. Paulo akamwambiaje? Hebu tupe hapo.
Mstari wa 17. Paulo akamuita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu.
Ana neno la kumwambia.
Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia.
Akamchukua.
Yule jemedari akamshika mkono akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu?
Hebu niambie.
Akasema,
Ngoja, hapa pana kasiri pia kakujifunza. Ukiwa na jambo la siri usimwambie mtu mbele ya wengi.
Amen.
Unabumburua mpango. Ukishamaliza kubumburua mpango, kabla wakimkosa yule anakuja kwako. Wewe fikiria unabumburua mpango wa watu waliojiapiza watu 40. Alafu nafikiri watakuacha, hatakuacha. So akamtenga akamwambia, hebu njoo mahali pa faragha, ndiye anamwambia.
Mstari wa 20. Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba
Akasemaje? Wamepatana kukuomba
umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi.
umlete Paulo chini kesho mbele ya baraza.
Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40
Wewe usikubali. Watu zaidi ya 40 wanamwotea.
wanamwotea,
Ndio ile niliyokuwa nakwambia ambush. Wamepanga wamvamie ghafla.
Wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe,
Kwa kiapo, wasile wala wasile,
hata watakapomuua.
Hata watakapomuua.
Nao sasa wako tayari wakiitazamia ahadi kwako.
Kwa ishia tu.
Basi
So wamesubiri tu lile neno litoke ya kwamba atokeleze tu nje, si tumuue. Ukiendelea kusoma huko mbele utaona yule jemedari alifanya sawasawa na Paulo alivyomuomba. Akamtoa, yani siku anataka kumtoa kwanza alimfungasha fungasha Paulo, alafu akatuma escort ya maana. Yani wao si wako 40. Endelea kusoma utaona alituma wanajeshi wengi sana, wengi mno. Yani kwamba kama watu ni zaidi ya 40, inawezekana ni 50, 60. Kwa akatuma mamia ya wanajeshi. Lakini bado wakamzingira, kwa maana ya kwamba hata ingetokea ambushi gani asingeweza kuuawa.
Amen.
Moja kati ya kitu ambacho nataka nikuonyeshe ni kwamba unapoamua kumfuata Yesu kwa moyo wa kumaanisha na kuihubiri Injili, wala hawatakufuata kwa sababu umewakosea, watakufuata kwa sababu hawapendi unachokiamini.
Amen.
Kwani okay, wewe kuja kwako hapa kanisani sasa hivi shida ni nini? Hamna shida. Wewe kunena kwa lugha shida ni nini? Hamna shida. Wewe kuamua kuwa mwombaji shida ni nini? Hamna shida. Haumkosei mtu, but these things are real.